Mwenye mbingu na ardhi, mwenye miti na mizizi, binadamu na mimea. Ilahi Mola Karima, uliyeumba wanyama na ukawahi kusema kupitia kwa nabia, ulisema uduuni, yaani tukuombeni, basi tuko uwanjani jina letu tunaanzia. Ilahi Mola Karima, waja utupe salama, utupe pia na neema tuliyoikusudia. Nami kama msomaji faraji na zihitaji na kuomba ya mpaji unijalie shufaa. Baada ya kuomba manani, sasa nije mezani, mheshimiwa mgeni nije kukusalimia. Mheshimiwa mgeni, kwa heshima za nyumbani, niliambiwa zamani kwetu nilikolelewa. Niliambiwa na mama nidhamu na kwa heshima mama yangu akisema huku akinyalizia, unapokwenda usoni ukifika sherehe ukimkuta mgeni kwanza kumsalimia. Na mila na desturi za kwetu Wazanzibari kuna viswahili viwili ambavyo wasalimia. La kwanza ile salamu, salamu alaikum, ya pili ya timamu ile ya kuamkia. Ila kwa umri wako baba mie kakako, shikamoo yote kwako nipate kuitikia. Uniamkie wewe, mimi nikuitikie, nikuamkia wewe takuwa nimekosea. Na wageni mbalimbali nyote mliowasili katika hii shughuli, kwanza na wasalimia na uliza hali zenu, hali ya safari zenu, pia familia zenu na mnapotokezea. Basi kama ni wazima, tumshukuru Karima, niendelee kusema niliyoyakusudia. Leo tuko uwanjani, tumekuja jukwani, tumekuja fanya nini? Ndilo tuliloijia. Jukwaa la saikolojia ndio tulilolijia kwa kutokana na kuwa sherehe zimefikia wana wanafunzi wao waliomaliza chuo, na kwenye siku yao leo vyeti watapewa. Makofi wapigieni waliomaliza chuoni, kisha tuwaombeeni Rabia wape shufaa, Rabia wape salama kwa kile mlichosoma. Hapa nataka kusema jinsi ninavyojua elimu ya saikolojia kwetu sisi Tanzania ni kwamba imechelewa hata kutufikia, lakini huko nadhani Uchina, Ujerumani iko tangu zamani na kufika miaka 100. Katika elimu zote unazopata popote, lakini elimu zote kwanza saikolojia, achia mbali shuleni, kwanza ianze nyumbani, unapokuwa jikoni mpaka ukibamia. Kama una saikolojia kupika na kupakua, ukakosea na wale utaungua, lakini kubwa la maana ambalo laonekana ni jambo zuri sana kwa nini uliosomea. Mambo mengi kwa hakika yamekuwa yakizuka, na mfano nitaweka ushahidi nitatoa. Watu wengi wamefungwa, wengine wamejinyonga kutokana na ujinga, kukosa saikolojia. Na ndoa zimevunjika, zimeongezeka talaka, elimu imekoseka, jamii haijajua. Wengine watoto wao husema kama si wao, kwa vile akili yao hawasauni na saa. Kwa hivyo elimu yenu hakika si peke yenu katika jamii yenu, kwanza mnategemewa. Mutumie elimu yenu kadiri ya uwezo wenu, atawalipa Mola kwenu kheri na manufaa. Atawalipa fahari kwenye somo lenye nzuri, lakini muna safari kubwa katika dunia. Mheshimiwa Hasani, kuna jambo kwa yakini ile hapa uwanjani watu nalitoa. Nakumbuka mwaka jana hapa tulipokutana, nilikuja kusimama utenzi, tukawaambia, tukasema kwa yakini tuwapatie leseni. Sasa tumezidi nini, mbona hajapatiwa? Sasa ushafika mwaka leseni hazijatoka, vijana wanazunguka ajira kuhangaikia. Wakipata leseni zao watapata ajira zao, wataanza yao yatakwenda sawa sawa. Katika ajira zetu, katika imani zetu, zile ajira 300,000 ambazo tumeambiwa na hawa wanahusika, leseni mbele pata wapatiwe kwa haraka, wakingojea na bodi inawapatiwe ili wasimamie mambo yao, waamue waende sawa sawa. Haya yanapofanyika yataondoka mashaka, hawataneemeka ajira kujipatia. Leseni isipokuwapo, vijana watakuwapo, kama ajira hazipo zitakuja angamia.
Lakini kubwa yakini, mheshimiwa mgeni hapa nisikilizeni nitakachokiongea. Yakitokea maafa ya moto au ya kufa, vijana walioko hapa wote wanafaa, lazima washirikishwe, jamii ielimishwe, mengine tuyaondoshe mambo yanaanza. Washirikishwe kwenye majanga popote wanapokwenda, hata wale wanaovuta na wavuta bangi pia hawakukutana nao, wakawapa elimu yao, hakika matendo yao nchini yatapungua. Lakini ajira zao hawa nafasi yao ndio ajira zao, lakini yategemea. Ukitizama kwa ndani baba kwenye serikali wako kila pahali hawakuajiriwa. Ukienda hospitali wana nafasi kamili kutokana na akili yanayotokelea. Ukienda magereza hawakazi wanaweza, maana wataelekeza wakubwa watapungua. Ukiwaajiri polisi au katika vikosi kutakuwa na ufanisi, majanga yatapungua. Popote unapoweka watapiga tikitaka, mpira utabiruka na goli litaingia. Na kama wataachiwa nafasi itapotea. Hapa nikimalizia, mheshimiwa sikia, ila hizi ni salamu, sio kwako mgeni maalum, katibu mkuu wizara ya elimu ndio nimekugusia. Hili pande lako wewe, naomba ulichukue mwenyewe na kazi kulifanyia. Hakika hata shuleni kuanzia madarasani wanafaa kwa, lakini hawakwenda ajiriwa. Waajiriwe kabisa watoto kwa darasa, kwa sababu hivi sasa vijana ndokelea masuala ya ubakaji na madawa uvutaji, hawatoto tunawahitaji kwenda kutusaidia. Basi kama hakuna mshahara, basi iwe kama sera ikiwa ni barabara itakayo kujitolea, wapeni japo vikwazo kidogo, waile jasho wakasomeshe na huko ili mambo yaende sawa. Haya niliyosema natumai kwenye umma nimefahamika vyema, karibu na malizia. Lakini nikimaliza nataka kujitokeza kusimama na kupongeza kila kitu jumuiya. Kwanza napiga saluti kwa kamishina wa polisi, japo sikuvaa koti, lakini nakwambia hongera kwa kuja kwako kuwa na mjumuiko, ishara kuja kwako umekuja kuhamia. Na viongozi mbalimbali katika shughuli hasa dini zote mbili, hongereni nawaambia. Rais wa wanafunzi, hongera kufanya kazi baba wewe kiongozi wewe nyingine nakwambia. Hata mkuu wa chuo, sherehe yetu ya leo, makofi mengi kwa leo mungelimpigia makofi, mpigieni, hakika niseme nini, kafanya jambo makini kuja hapa tukakaa. Na Dr. Azwani, makofi mpigieni, kafanya jambo makini kuja na nini pamoja. Lakini katika hao nimalizie kwa leo, pongezi zangu kwa leo waliowakia. Babeli, hongereni. Hebu kwanza simameni, mikono tupungieni, elimu nawaambia hongera, tunaona hata walibarabara kila mara twaona tunakaa pamoja. Lakini wengine hawa ambao tawatajia kama wapo nao kuwaje kutusalimia na wita hawa sumeti, sasa ni wao wakati umesibiti, makofi kuwapigia. Cheskimina wao nimekunywa chai yao kwanza nzuri kwa leo, takwenda niongezea. Nasema nikiondoka ni chai yake za chupa nitakwenda ikamata chai nzuri sikia. Wengine katika hawa ambao wamebakia, nataka kuambia Mental Hospitali wapongezeni kwa hili na makofi mengi kweli, mengi wanatufanyia. Na Ampala hospitali kama wapo kwenye hili jambo, makofi mawili na wapigia. Wamefanya kazi njema kushirikiana nao, matawalipa karima heri na nyingi shufaa. Waandishi wa habari kwenye vyombo mbalimbali, pongezeni kwenye hili kwa mnayotufanyia. Habari kuzisafisha na halafu kuirusha watu Mungu wasomesha kwa muda wa masainia. Madawa ya kulevya nao kama wapo hivi leo, wapeni makofi yao mengi wanatufanyia. Madawa ya kamateni ili salama jamani, hapa kwetu visiwani mambo yetu yende sawa. Na Kausari kuli naye makofi kumpigie bana, nasikia na yeye chai ametuletea kwenye lugha za alama hapa pazuri, nasema hongereni kina mama mnatutafsiria lugha za alama, kwani hongera nakupeni wafanyakazi makini jamii kuichambua, mnafanya kazi njema, atawalipa karima heri nyingi na salama ambayo nawatakia.
Hawa niliowataja baadhi waliokuja bado kikosi kimoja ambacho sijawaambia, wasaidizi wa sheria wa mikoa na shehia, na ninawashangilia kwa kutokana na kwa kwanza taasisi yangu mimi na mke wangu, pigieni mwenzangu makofi nawaambia. Hayo niliyoyasema sasa mbele ya umma, nataka kusimama la mwisho na malizia. Niwaite viongozi katika mbwembwe na kozi na saa zile na hizi na kofi kuwapigia. Ramadhani Mohamed Hassani mwenyekiti, mpigieni hongera baba, makini mambo yanakwenda sana. Na Asha Pandu Mbwana, hongera hongera sana, yuko wapi sijamuona, kwa sura sijamjua. Huyo ndio makamu wake, japokuwa mwanamke lakini kazi zake zinakwenda sawa sawa. Saadu Alhamisi, hongera kuwa na sisi katika hiki kikosi cha wanasaikolojia. Lakini hapa nataka nimpongeze spika, pia nimpe baraka kwa wanavyotusemea. Hatibu Hamisi Ame, na muomba asimame, wapige na wakiume makofi kumpigia. Lakini pia wapambe sasa niweke wajumbe na mipambe nataka kuambia. Kwanza Ahmada Amuri ni kiongozi mashuhuri katika hii safari ya ongoza jumuiya. Heri Mohamed Ismail na mtaja asubuhi na yuko sahihi, mambo yanakwenda sawa. Hawa Mohamed Rashidi na wewe ndio sahihi katika yetu ya sheria ambayo twaendelea. Haya niliyosema hadhara mbele ya umma, sasa zilo nasimama iliyobakia dua. Rabbi rabbana atina fid dunya hasana wa qina adhaban nar, Mola takabali dua wa adhabal qabri wa adhabal qabri wa ruduna nadhiri wa ila jala. Waliokuja kwa gari ya Rabbi wape heri, zisiwafike fikiri wakiwa katika njia. Waliokuja kwa miguu na wasitowasahau, Rabbi awape nafuu wasije wakalindwa. Waliweko matumboni pamoja na mayaini pamoja na mashimoni, Rabbi awape shufa. Wasafiri wa angani, wa meli na baharini, tunakuomba manani utuongoze njia.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.